سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمدا رسول الله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Maashira sada, dua ni moja katika ibada kubwa ambayo tumeghafilika nayo. Tumekimbilia fikra zetu kutupeleka kwamba ibada ni sala na saumu na zaka au haji, lakini dua kwa mwanadamu kumuomba Mola wake, hasa kwa Muislamu, ni moja katika ibada kubwa ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Katika hadithi Mujazul Mabna Azimul Maana, Mtume anasema adduau huwa alibada, dua kutoka kwako kumuomba Mungu ni moja katika ibada. Bali Mtume kathubutu kusema adduau mukhul ibada, dua ndo bongo la ibada. Lakini tuko wapi sisi na maneno haya matukufu ya Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Ingelikuwa dua haina umuhimu wowote, isingepachikwa baina ya aya tano za saumu ambazo tumefaradhiwa sisi kufunga, katikati yake Mwenyezi Mungu kalipachika suala zima la mawasiliano kati yako wewe na yeye. Hapo kuna hikma kubwa. Aya za saum ni 5 mpaka 6. Ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam, inaanza hivyo, inamalizia kadhalika yubayinu Allahu ayatihi linnasi la'allahum yattaqun, katika Suratul Baqara. Lakini katika msururu wa kutoka ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam, hapo katikati kuna aya haihusiani kabisa na mambo ya saumu. Walitukmilu liddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Ina uhusiano gani aya hii na saumu? Alipomaliza hapo tena akaingia katika masala ya saumu. Uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Tutadabbari, tutafakari, limadha, ni kwa nini adkhala Allahu subhanahu wa ta'ala ayat ad-du'a fi khilali ayati saum, ndani na katikati ya aya za saum Mwenyezi Mungu kaipachika aya ya dua, kwamba iwapo utakuwa katika chuo cha saum na utakuwa katika ibada kubwa ya saum, basi usije ukasahau pamoja na hayo, ndani ya ibada hiyo kuna ibada nyingine kubwa inayoitukuza ibada hiyo, ambayo ni mara kwa mara kuwasiliana kwako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mtume akaishindikiza aya hii kwa maneno yake matukufu aliposema, lisaimi da'watun la turaddu, mwenye kufunga Anayo dua ambayo hairudi patupu abadan anapoiomba, kwa sababu tu kwamba yeye yuko katika tendo la saum, akinyanyua mikono akiomba dua, hiyo dua hairudi abadan. Hebu tumuombe Mungu ili dua zetu zisirudi, kwa sababu sisi tuko katika saum. Allahumma inna nas'aluka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'ata al-ijaba an tuyassira alayna umurana umura ad-dunya wal akhirah waqdi jami'a hajatina akhrijna min ash-shaqawati ila as-sa'ada wa min al-ihanati ila al-karama wa min adh-dhulli ila al-'izz wa min as-sakhati ila ar-ridha wa min an-nari ila al-janna wa min al-faqri ila al-ghina wa min al-isaa'ati ila al-ihsan wa min a'mali ash-shururi kulliha ila a'mali al-khairati kulliha. Allahumma waffiqna lima tuhibbuhu wa tardah. Ij'al shahra al-karima shahidan lana yawma al-qiyamati wa la taj'alhu shahidan alayna. Allahumma ij'alna min al-maqbulin wa la taj'alna min al-matrudin wa la min al-maghdubi alayhim wa la min ad-dallin. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma aqdi daynan 'anil madinin. Allahumma arham mautana wa mauta al-muslimin. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a وقلبا شاكرا وبدنا على البلاء صابرا وزوجة تعيننا في أمور ديننا ودنيانا. اللهم إنا نسألك الجنة وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد، ونسألك يا رب أن تباعد بيننا وبين النار وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد. اللهم باعد بيننا وبين الحرام ولو كان كثيرا كما باعدت بين السماء والأرض. اللهم ارزقنا الحلال وبارك لنا فيه. اللهم بارك لنا في الحلال ولو كان قليلا وباعد بيننا وبين الحرام ولو كان كثيرا. اللهم ارحم والدينا. اللهم انصر أمة الإسلام. اللهم اجعل بلدتنا هذه رخاء وبلاد المسلمين رخاء ومطمئنة. اللهم اجعلنا من الذين يدخلون الجنة بغير حساب تحت راية لا إله إلا الله محمد رسول الله. آمين آمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والحمد لله رب العالمين. Ni matumaini yangu kwamba dua hii ya mwenye kufunga ambaye ni mimi pamoja nanyi na wale watakaoshuhudia kwamba dua hii biidhnillahi Mwenyezi Mungu ameipokea, na kila tuliloomba hapa tumekusanya kheri za dunia na akhira. Ni matarajio yangu kwamba Mwenyezi Mungu atatupa insha Allah. Ndani yake nimeomba ilmu yenye manufaa, Mungu atatupa. Ndani yake nimeomba pepo, Mungu atatupa. Ndani yake nimeomba shifa kwa wenye maradhi, Mungu atatupa. Ndani yake nimeomba Mwenyezi Mungu atuondoshee deni kwa wenye madeni, Mungu atatupa. Ndani yake nimemwomba Mungu arehemu wazazi wetu, Mungu atawarehemu. Ndani yake nimeomba Mwenyezi Mungu atuingize peponi bila hesabu, Mungu atatujalia. Ndani yake nimemwomba Mwenyezi Mungu atutoe katika ufukara atupeleke katika hali njema ya maisha, Mungu atatufanyia. Nimeomba Mungu atujalie nchi yetu ina amani, na Mungu atatufanyia. Nimeomba katika mambo ambayo biidhnillahi nimejitahid ni khaira ya dunia wal akhirah, na Mungu atatupa insha Allah. Ikhwani fillah, hizi abiati ambazo ninazisema sasa ni abiati ambazo mmoja katika watu wema alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya man yujibu du'a al-muttarri fi dhulami wa takshifu ad-durra wal balwa ma'a as-saqami in kana la yarjuka in kana ahlu at-tuqa fazu bima amilu faman yajudu ala al-asina bilkarami. Maneno haya ni ya kusikitika, lakini kusikitika kwa mtu alikuwa dhaifu, kumsikitikia Mwenyezi Mungu haachi mtu dhaifu. Lazima usikitike na lazima ulie kwa Mungu na lazima upembejee na lazima ujinyongeshe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akufanyie mambo yako kuwa mazuri. Is'alu llaha fa inna Allaha yuhibbu an yus'al, muombeni Mungu kwani Mwenyezi Mungu anapenda kuombwa. Mshairi anasema la tasalanna bunayya adama haja, Was'al alladhi abwabuhu la tuhjabu, usimuombe binadamu haja yako, muombe yule ambaye milango yake haifungwi, iko wazi daiman. Allahu yaghdabu in tarakta sualahu, Mwenyezi Mungu anakasirika unapoacha kumuomba. Wa bunayya adam hina tasaluhu yaghdabu, lakini yule mwanadamu ukimuomba yeye ndo anakasirika. Angalia tofauti kubwa. Ukiacha kumuomba Mungu, Mungu anakasirika. Kwa nini huniombe mja wangu? Na maneno haya sio maneno ya kuokota tu kwamba mshairi anasukuma tu anapeleka tu kwamba Mungu anakasirika wakati kama haombwi. La, ni maneno kachukua iktibas katika Qur'an, Suratu Ghafir aya ya 60. Mwenyezi Mungu anasema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, na Mola wenu akasema niombeni na mimi nitakupeni. Mwisho wa maneno yake anasema innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, hakika wale ambao wanatakabari na kuniomba mimi wataingia motoni wakiwa ni wadhalilifu. Ya Rabbi, usitujalie miongoni mwao. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, na Mola wenu akasema niombeni nami nitakupeni. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, angalia hii dua kaita nini Mwenyezi Mungu? Ibada. Hakika wale ambao wanaona wametosheka na ibada yangu, yani na kuniomba mimi, hawana haja na kuniomba mimi, yastakbiruna, bali wakawa na kibri juu ya hilo, sayadkhuluna jahannama, wao wataingia na mashukio yao ni katika jahannama, dakhirin, yani adhillaa saghirin, wakiwa ni wanyonge wadhalilifu. Kulikoni? Kwa sababu tu wameona hawana haja ya kumwomba Mungu. Sasa sikakasirika hapo Mungu kwa kuwa hatumuombi, mpaka anasema tutaingia moto wa jahannam, hatumuombi. Sasa je, tumemuomba Mwenyezi Mungu mara ngapi? Na mwezi huu wa Ramadhani, mwezi wa kuomba, na mpaka ametutilia aya ya mawasiliano kati yetu na sisi, bado hatujataka kumuomba tu. Hivi hatuna shida, hatuna matatizo, hatuna mashaka, hatuna madhila, hatuna madeni, hatuna hali mbaya ya maisha, hatuna hali ngumu, hatuna istikrari al-amni imepotea, hatuna kila kitu, hatuna, ni wanyonge wa kila kitu. Rudi kwa Mwenyezi Mungu katika ayati albayinat, na Mwenyezi Mungu atakupa njia na utakwenda kwake utapokelewa. Sayyidina Umar alipoisoma hii aya, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, astajib, iki kilma mwisho wake kina sukun, kuna jazmi hapa, kwamba sharti ya kwamba wewe ukiniomba jawabu lake mimi nitakujibu tu, la mahala. Mungu kaipanga hiyo kwamba jawabu litatokezea tu. Sayyidina Umar aliposoma hii akasema, wallahi ana la ahmilu hamma ad-du'a, ana la ahmilu hamma al-ijaba, wallahi mimi sina ghamu wala wasiwasi wa majibu, walakinani ahmilu hamma ad-du'a, lakini wasiwasi wangu mimi ni dua. Sisi wasiwasi wetu ni majibu, lakini dua tunaomba kila mara tunavyojiona, lakini wasiwasi wetu ni majibu, Mungu anatujibu. Lakini Umar anasema wallahi la ahmilu hamma alijaba, hamu ya kwamba Mungu atanitakabalia hanitakabalii mimi sina, kwa sababu hapo nishaona Mungu anasema nitajibu. Kwa nini niwe na hamu kwamba nitakubaliwa sikubaliwi? Lakini hamu yangu kubwa mimi ni hamu dua, ni ile dua. Je, nao wakati wa kumuomba? Fa in wufiqtu ala dua, ikiwa Mungu ataniafikia kuomba dua, a'lamu anna alijabata maa, hapo ninajua kwamba nakujibiwa kupo hapo hapo. Wakati gani unapata fursa ya kunyanyua mikono kwa heshima na taadhima ukamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sikiliza maneno haya ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa wewe unadai kwamba siku zote mi naomba dua, siku zote namuomba Mungu, lakini sioni kwamba nimejaliwa au siombi inavyopaswa, lazima uingie deep uangalie kwa nini naomba sitakabaliwi.
Na Muislamu wa kweli na mwenye imani hapaswi kusema maneno kwa nini naomba sitakabaliwi. Hadithi ambayo kaisimulia Imam Ahmad anasema, ma min abdin muslim yad'u Allaha bida'watin illa istajaba Allahu lahu au ja'ala lahu liihda thalath, hakuna Muislamu yoyote anayemuomba Mwenyezi Mungu ila Mungu umtakabalia dua yake au umjalia kati ya mambo haya matatu mojawapo. Ma min muslimin yad'u Allah illa ja'ala Allahu lahu ihda hadhihi thalath. Yapo mambo matatu. Hakikisha ukiomba dua wakati wowote, siku yoyote, kwa Mwenyezi Mungu kuna mambo matatu. Asli ni kwamba ni kujibiwa tu, naam, ud'uni astajib lakum. Lakini ukiona hakujibiwi, kwa sababu nasema miaka 10 leo nafunga Ramadhani na Ramadhani zote namuomba Mungu angalau nipate kazi, sijaipata hiyo kazi mpaka leo mathalan. Sasa Uthman, unapotuambia tu Mungu anatukubalia, hatuoni maana ya hayo maneno yako. Leo ni miaka 20 mimi nahangaika tu na namuomba Mungu daily, imekuwa kama ni mazoea, unapita ulimi wangu, ya Rabbi naomba kazi, ya Rabbi kazi, mbona sikubaliwi? Au mtoto, ya Rabbi naomba mtoto, leo miaka 15 nimeoa mke wangu hajazaa hata mtoto, halau wakugaiwa tu na jirani, mlee wewe, pia sijapata. Hiyo dua yangu inakwenda wapi? Sasa Mungu ile ahadi yake kwamba atatukubalia, mbona hatukubalii? Kuna mambo matatu anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jambo la kwanza, in kana alkhairu fi ta'jil ujil, ikiwa dua yako ina khairi iletwe haraka haraka, utaletewa haraka haraka. Usiniambie kwamba hakuna hata kitu kimoja ambacho umeomba hakijawa mpaka leo. Basi we chochote kile ulichoomba mpaka sasa hakuna, hujakiona hata kimoja kwa macho yako, utakuwa ni mpungufu wa shukrani, mwizi wa shukrani, huna heshima na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, kwamba hakuna chochote ambacho Mungu umemuomba na akakupa. Mimi na wewe vipo vitu vingi ambavyo tumemwomba Mungu na Mungu ametupa. Basi uliona kwamba ulipopewa mapema ilikuwepo kheri ya kuletewa haraka haraka na Mungu amekuletea. In kana alkhairu fi ta'jil ujil, ikiwa kuna kheri katika kupewa haraka haraka utapewa. Ukiomba ya Rab, sina kazi mwaka wa 10, nipe kazi. Kama kuna kheri katika kazi yako ile unayoiomba utapewa pale pale. Mwenyezi Mungu ni mapenzi yake ya kuona mja wangu kheri ipo katika kazi yako, basi ninakupa. Ikiwa ukupewa, kuna jambo lingine vile vile, yastatiu Allahu subhanahu wa ta'ala an yaddakhira da'wataka ila yaumi alqiyama, anaweza kukuwekea akiba Mwenyezi Mungu na kukuhifadhia ombi lako, akakuwekea akenda akakupa kesho siku ya Kiyama kheri kubwa kuliko ile ulikuwa unaitaka hapa duniani. Kesho pamoja na dhambi zako labda na maasi yako, akakwambia mja wangu, ile dua yako ulioomba siku ile, basi nimekuwekea akiba na kuambia ingia peponi bila ya hesabu. Ni bora hilo au bora ungepata kazi ukaponda raha bado meno ipo? Bora gani? Bora vile Mungu alivyokucheleweshea ukenda ukapata pepo ambayo kwamba ni neema. Mwenyewe anasifu, a'adadtu liibadi salihina ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Kwa hiyo Mungu kuna akiba pia anatufichia hizi dua zetu, anazihifadhi nyingine, anajua mmoja mmoja. Wama kana rabbuka nasiya, anajua mja wangu ameomba kadha, ameomba kadha, ameomba kadha, lakini mimi nakuwekea. Kuna watu wengine vile vile unaweza ukaenda ukamwambia shida yangu kadha, shida yangu kadha, shida yangu kadha, lakini akakutizama akaona umeomba kitu kidogo kwake yeye, ni faidhun min kull. Yeye akakwambia subiri, baada ya hapo akakupa kubwa kuliko lile uliloliomba. Ukafikiria kwa nini kafanya hivi na ukashukuru sana, lakini yeye kaona mbali kuliko pale ulipoona yeye. Ndio Mungu anaamiliana na waja wake namna hiyo. Kuna kheri kubwa na kuwekea kuliko masala uloomba. Mja wangu nataka hichi kitu kidogo tu, umri wako we leo hapa ni miaka 20, 30 umeondoka, kesho kuna mambo makubwa. Badala ya kuomba makubwa unaomba madogo, basi mimi nakuwekea badala ya hayo madogo unayoyaomba na kuwekea makubwa kuliko hayo. Ni kheri au si kheri kutoka kwa Allah?
Lakini innal insana khuliqa halua, mwanadamu ameumbwa na babaiko na haraka haraka. Yeye anataka pale pale tu, nataka kazi leo leo, ambie bwana, tumepata application zako, kazi yako wewe ndo MD, managing director. Hapo ndipo unapopata kawe. Ukiona mambo yamekuwa hivyo, sema kweli nimeamini kama Mungu yupo, kweli Mungu yupo. Lakini Mungu anakupa mitihani, Mungu anakupa mitihani. Na Mungu huyu anasema alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum. Step ya kwanza mpaka ya pili mpaka ya mwisho ni mtihani tu, iwe ni step ya uzuri, iwe ni ya ubaya. Wanabluukum bisharri walkhairi fitnatan wa ilaina turjaun. Allah anasema tutakuonjeni kwa fitna, mitihani ya kheri ni mitihani na ya shari ni mitihani vile vile. Ikiwa una kazi ni mtihani, na kama huna ni mtihani vile vile. Ikiwa mtoto umepata ni mtihani, na kama pia umekosa ni mtihani vile vile. Huwezi kujua wewe uko katika mtihani gani mwepesi kuliko mwingine. Kwa hiyo kila kitu ni cha mtihani, na Mungu kikubwa anataka kutuonja na kutupa mtihani. Je, tutasubiri? Hatutasubiri? Kuna bwana mmoja alikuwa mtoni akasombwa na maji, maji yakamchukua yakampeleka huko alikompeleka. Basi njiani, katikati yale maji yanavyomfagia, akapata mzizi wa mti akakamata, akasema alhamdulillah, Mungu umesikia kilio changu. Kamwambia Mungu, niokoe ya Rabbi, niokoe, niokoe ya Rabbi, niokoe. Kapata mzizi wa mti, Mungu amemjalia kapata mzizi ule. Hakuleta fikra kwamba Mungu amenipa. Alipokamata mzizi ule akaona ashaokoka, akamwambia basi Mungu usiniokoe tena, nimeshapata msaada. Kakamata mzizi, kaona Mungu hapa hafai tena. Baada ya muda mzizi ukakatika, akawa anasombwa na maji anapelekwa, anasema basi Mungu ulikuwa nakutania, niokoe tena. Sasa Mungu akampeleka tena na tena, kwa sababu Mungu analeta qadar inayoondolewa na qadar. Anasema alfaqihu kullu alfaqih huwa alladhi yadfa'u alqadara bilqadar walladhi yadfa'u alqadara bilqadar walladhi yarfa'u alqadara bilqadar. Mtu mjuzi na mwerevu ni yule mwenye kuondoa kudra ya Mungu kwa kutumia kudra ya Mungu. Lililokupata ni kudra ya Mungu, ni maradhi, lakini kuna dua nayo pia ni kudra ya Mungu inayoondosha maradhi. Lililokupata ni njaa, ni kudra ya Mwenyezi Mungu, lakini unaweza kuiondoa njaa kwa kudra ya Mungu. Na ile iliyoandikwa kule kwamba tutakwenda kuchomwa motoni ni kudra ya Mungu. Tunaweza kuiondoa ile kudra ya Mungu kwa kutumia kudra ya Mungu, kwa kutubu na kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa kudra kwa kudra. Saidna Umar alipoambiwa kwamba huko katika mtaa wa Himsi na Syria kuna ugonjwa ambao watu wanakufa kwa maradhi ya kipindupindu, taun. Omar akageuza njia, akasema tusiingie huko. Mmoja katika masahaba akamuuliza, ya Omar, atafirru min qadari llah, unaikimbia kudra ya Mungu? Uko wapi ucha Mungu wako? Unaogopa kufa kwamba watu wanakufa na kipindupindu, unaogopa usiende huko kwamba na wewe utakufa? Hiyo ni kudra ya Mungu, kama imeandikwa utakufa tu. Sasa mbona unageuza njia? Umeazimia kwenda huko, nenda. Kwa nini unarudi? Hiyo ni kudra ya Mungu. Omar akamwambia, naam, nafirru min qadari llahi ila qadari llah, tunakimbia kudra ya Mungu huko mahala pa salama pia ni kudra ya Mungu. Zote mbili ni kudra. Huko mahala panapofiwa ni kudra ya Mungu, na huku kusikofiwa ni kudra ya Mungu. Kwa hiyo tunachukua kudra kwa kudra, zinafanya kazi. Kwa hiyo dua ni kudra kubwa ya kuondoa madhila na matatizo na hali mbaya na majanga. Ndio Mungu katutilia katika aya za saum, wa idha saalaka ibadi. Na hii ilikuwa ni jibu la mbedui alomuuliza Mtume, Mungu yuko mbali yuko karibu, wakati wa kumuomba tupige kelele. Mtume saa salam hakujibu yeye, kamtuma Mwenyezi Mungu Jibril, akamwambia Jibril, kamwambie Mtume Muhammad, wa idha saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an, waambie niko karibu nao. Tena ukaribu ambao mwanadamu kwa mwanadamu hawana ukaribu kama huo. Mimi ukaribu wangu na wao ni mkubwa sana. Naitikia maombi ya mwenye kuomba. Sasa chochote unachokipata kati ya hayo mambo, ima squtu ala rasik, njema abadan, unaishi vizuri.
Bora ile alokupa Mwenyezi Mungu. Sasa dua zetu mara nyingine Mungu anazijibu kwa njia yake na aina yake. We umeomba hiki, lakini Mungu amekupa hiki kilichokuwa na kheri nawe. Lakini mwanadamu alivyokuwa mbabaifu, naamini angekuwa anaonyeshwa, angepigana na Mungu, angejadiliana naye. Mungu, nimekuomba kazi, mbona unanipa afya njema ya nini? Mimi nataka kazi. Angemuomba hivyo Mungu, lakini Mwenyezi Mungu yafalu ma yashau bihikmati wa yafalu ma yuridu biqadai, anafanya apendavyo kwa hekima yake. Wala yusalu amma yafal, na haulizwi kwa nini unafanya hivi. Tushukuru. Ndio Muislamu anatakikana kila hali inapompata awe anamshukuru Mwenyezi Mungu. Anasema ya man yujibu dua almutarri fi dhulami, ewe mwenye kuitikia maombi ya muombaji, maombi ya muombaji wakati wa kiza, wakati wa usiku, ambaye ni Mwenyezi Mungu. Watakshifu dhurra walbalwa maa saqami, ewe Mola ambaye unaondosha maradhi na majanga na matatizo. In kana la yarjuka illa in kana ahlu tuqa fazu bima amilu, ikiwa wacha Mungu wamefaulu kwa matendo yao mazuri walioyatenda. Faman yajudu bil asina bil karam, sisi wenye kukuasi ya Rabbi, ni nani atakayetusikitikia asiyekuwa wewe? Sisi pia ni wako ya Rabbi. Wacha Mungu wamefaulu, na sisi wenye dhambi ya Rabbi pia tunalia na dhambi zetu, tunakuja kwako. Na Mungu hapo ananyanyua rehema zake, anatupelekea, anatuletea, anatusamehe dhambi zetu. Unajua ni kitu gani anachomwambia Sayyidina Nuh kumwambia Mola wake, nilikuwa nawaita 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 tena? Unafikiri alikuwa akiwaita watu wake katika jambo gani? Kana yad'uhum ila sulhi ma Allah, alikuwa anawaita kuwapatanisha na Mwenyezi Mungu. Wanadamu wakigombana, watu wanakwenda mbio kuwapatanisha. Bwana, njoo nikupatanishe na fulani na fulani, pataneni, msigombane. Hii ndo hali ya wanadamu. Lakini je, sisi tukigombana na Mwenyezi Mungu, nani mpatanishi wa na nani atatupatanisha na Allah? Na kupatana na Mwenyezi Mungu ndo kheri yote inapatikana pale. Basi Nabii Nuh alivyoona kwamba watu wamekwisha kumaasi Mungu tena na tena, mpaka ikawa ni wasia. Mtu akiwa mtu mzima anamchukua mwanawe, anamwambia ya bunayya laqad awshaka ajali an yanqadi, karibuni nitakufa mwanangu. Wa in mutu wasiyati ilaika la tu'min bihadha arrajul fa innahu majnun, nikifa usimwamini huyu mtu, huyu ni mwendawazimu huyu. Mwana anachukua wasia wa baba. Nabii Nuh anaishi miaka 950. Hawa wanakufa, wanakufa watoto, wanakuja watoto, wanakufa kina baba, wanakuja watoto, na mtoto naye anaishi na anazaa mtoto, yani mjukuu wa yule, naye anamwambia bwana, babangu alipotaka kufa alinihusia akaniambia huyu mtu ni mwendawazimu, usimwamini. Kwa hiyo na mimi nimekuzaa wewe, na mimi ajali yangu kesho nitaondoka. Wasiyati ilaika la tu'min bihadha arrajul li'annahu majnun. Hali inakuwa ile inakuwa ile, kila siku watu wanazidi kumkaidi Nuh. Mwisho Nabii Nuh akaanza kuwaita kwa ajili ya sulhi ma Allah. Ndo anasema katika suratu Nuh, qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Ulikuwa unawaitia nini? Nimewaita kwa siri, kwa dhahiri, nimewaita mmoja mmoja, jamaa jamaa, mpaka marikiti, mpaka majumbani mwao. Nini unawaitia nini? Msikilize jibu lake, sema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Nililokuwa nawaitia wamwombe Mungu, kuna dua mahsusi za kumwomba Mungu msamaha, hilo tu, lakini hawakuitikia. Mwisho wakagharikishwa kwa sababu istakbaru an ibadati llah. Qala Nuhu rabbi innahum asawni, anamwambia Mungu, ya Rab, Wameniasi. Wattabau man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara, wamefuata vitu ambavyo havina faida yoyote katika mali wala katika watoto, ni khasara. Wamakaru makran kubara, na wakafanya vitimbi vikubwa, wakafanya kibri. Sasa conclusion ya hayo Nuh anaapiza, rabbi la tadhar ala al-ardhi min al-kafirina dayaran innaka in tadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. Ya Rabbi, usimwache hata mmoja katika makafiri, maadamu wamekataa nilikokuwa nawaita tena, mkataa pema pabaya pana mwita, basi waangamize, usiache hata nyumba moja ya makafiri, kwa sababu ukiwaacha wapo wengine wazuri wataharibiwa na hawa, kwa sababu itakuwa watu ambao wanaeneza kasumba mbaya na sumu mbaya, pia wale wachache waliokuwepo wataharibika. Basi lazima hivi vichwa vilivyokuwa vibovu hivi viondoke. Wakaghariki. Mungu akaleta maji kutoka mbinguni na maji chini ya ardhi. Mwenyezi Mungu akaitikisa ardhi kwa tsunami ya Nabii Nuh, na hapo ndipo watu walipoghariki mpaka mwanawe Nuhu kaghariki. Baba anamwita mwanawe, anamwambia ya bunayya arkab ma'ana wala takun ma'al kafirin, qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma, qala la asima alyawma min amri llahi illa man rahim, wa hala bainahuma almawju fakana min almughraqin. Fahala bainahuma almawju wa kana min almughraq, akawa mmoja katika lughariki, kapanda mpaka katika qimatul jabal, kileleni kule katika jabali, wimbi likafika pale pale likamchukua. Wote hawa walikataa kumwomba Mungu tu, walikataa ile sulhi bainahum wa baina Allah. Kwa hiyo wewe Muislamu una tatizo fulani na fulani hawezi kutekelezea tatizo lako likamalizika. Muombe Mungu kwanza. Kama una haja labda lazima niende kwa mwanadamu, lakini omba Mungu kwanza, kwa sababu Mungu akikataa, hata uende kwa mwanadamu gani, hata uende kwa nani alokuwa nani bin nani, huwezi kupata mambo yako unayoyataka. Kwanza mpaka Mungu atoe green light, kisha baadaye kila kitu kitakuwa sawa. Ndio wa idha alinayatu lahazatka uyunuha fanam fa inna almakhawifa kullaha amanu, kila kitu kinakuwa sawa. Na manabii wamekuwa ni kigezo katika mambo ya dua. Tumepigiwa mfano tu Nabii Daud, Nabii Ayub na Nabii Zakaria na Nabii Yunus. Katika Suratul Anbiya Mwenyezi Mungu anasema wa Ayuba idh nada rabbahu rabbi, wa Ayuba idh nada rabbahu, na Ayuba alipomwita Mola wake baada ya kupata ule mtihani wa maradhi, akamwambia rabbi inni massani ad-durr anta arhamur rahimin. Ya ahla ad-durr, enyi watu wenye madhara. Na dhurru maana yake ni kila kitu ambacho mwanadamu hajakipendelea, ni maradhi, ni ufukara, ni hali mbaya. Dhur ni kitu cha kudhuru. Sasa Mwenyezi Mungu anawaambia enyi wenye madhara, enyi wenye maradhi, enyi wenye matatizo. Na wenye maradhi ni wengi leo katika ulimwengu huu wa leo. Tunachokula tunakula maradhi, tunachokichuma tunachuma maradhi, maradhi juu ya maradhi, udhaifu juu ya udhaifu. Manake zamani watu walikuwa tunawashangaa wanaishi vipi, na sisi leo tunaishi vipi. Lao atafufuliwa mmoja wetu katika watu waliopita karne iliyopita, akiona vyakula tunavyokula sisi atashangaa, atasema mi situmii vyakula hivyo. Mafuta mbalimbali, utaona mtu ana miaka 17 lakini ana kilo 100. Ukiuliza anakula nini huyu? Kuku mzima peke yake anammaliza yule kuku wa kuchoma shindano. Jamani, kuku anachoma shindano kama ana malaria? Alafu baadaye ile chakula kinapikwa katika masufuria, zile sufuria zenyewe aluminium ambazo mara zinakwisha, zile kina mama wakikosha kila siku. Mara ukiona sufuria ikitumika sana, hapa katikati inatoboka. Sasa ile kutoboka ile ni kwamba imekwenda na kile chakula kila siku. Kipakuliwa wali, ujue unapakuliwa pamoja na aluminium zile, unakula chakula pamoja na chuma unaingiza ndani. Watu zamani wakipikia vyungu, mchanga ule ambao ni asili yetu sisi wanadamu. Sasa utaalamu umekuwa mwingi na maradhi yamekuwa mengi.
Na matabibu ni wengi, ukipiga hatua mbili tatu utaona mustashfa au ayada au clinic. Matabibu kila aina, na imekuwa ni business, imekuwa ni biashara, kila kitu sasa hivi. Jambo kidogo mtu hospitali, hospitali, hospitali. Kwa mwezi mmoja mtu anakwenda hospitali zaidi ya mara 10, kama sio mara zote, mwezi mzima. Kila siku huyu ana pressure, kila siku ana malaria. Na malaria hapa sasa hivi sisi tu wazima, lakini ukipimwa kidogo malaria tena imezidi. Basi haya ni maradhi kutokamana na hali halisi ya maisha yetu tunavyoishi. Lakini Mungu atuondoshee maradhi, Mungu atupe afya njema na siha. Kwa ya ahla albala, enyi watu wenye mabalaa, alikuwa na maradhi ya sukari ana balaa, na Mungu ataniafu mimi na nyie na maradhi ya sukari. Alikuwa na maradhi ya mapresha ana balaa, alikuwa na ukoma ana balaa, alikuwa na maradhi ya ukimwi ana balaa, alikuwa na maradhi ya kutoka ngozi ana balaa, alikuwa na maradhi hata ya homa zisizoisha ana balaa. Kila mmoja ana balaa kwa upande wake. Kwa ya ahla albalaa, enyi watu wenye mabalaa, mtizameni alikuwa na balaa kubwa Nabii Daud, Nabii Ayub. Ayub alikuwa ameoza mwili mzima mpaka wadudu wanadondoka kutoka katika mwili wake na nyama inaanguka, mpaka watu hawataki kumsogelea. Amewekwa huko mbali. Alikuwa na watoto, watoto wote wamekufa mmoja baada ya mwingine. Alikuwa na mali, mali zote zimefilisika, hana kitu. Alikuwa na wake, wake wote wamemkimbia, kabaki mmoja. Balaa zake Ayub haikuwa ni balaa za kiwiliwili tu. Kapata balaa katika mwili wake, kapata balaa katika uchumi wake, kapata balaa katika jamii yake, balaa katika kiwiliwili, balaa katika mali na balaa katika family. Si mchezo mtu kufiwa na watoto wake wote, tena mmoja baada ya mwingine. Si mchezo mtu alikuwa na wake zake wote wamemkimbia, amebakia mmoja tu, na yeye amevumilia, anang'ang'ana na maradhi yake, anapigana na maradhi yake, na hakikisha mume wangu nitakufa pamoja naye. Na alikuwa mke mwema. Ni mifano hii tunapigiwa sisi ambao wengi wetu tumekimbiwa na wake zetu kwa sababu hatuishi kuumwa. Hatuishi kuumwa. Mara tukombe, ebo babu we, kila siku mimi nitakuwa nakunawisha wewe tu kama mtoto mchanga, kwa heri. Anakukimbia. Kesho kutwa anatafuta kwengine anakwenda. Lakini Nabii Ayubu akawa amestahamili na mkewe amestahamili mpaka mara ya mwisho, dakika ya mwisho kuja shifa, Mungu akamponya maradhi hayo, maradhi ya kuwa ameoza mwili mzima. Lakini namuomba Mungu, anasema ya Rab, huu mtihani umenipa wewe. Kilichomponya Nabii Daud ni dua ya kumwomba nani? Mwenyezi Mungu. Anamwambia Rabbi, nibakishie ulimi na moyo, ulimi wa kukutaja na moyo wa kukukumbuka. Wacha hawa wadudu wale mwili mzima, wale mwili mzima wa utafune, lakini asije mdudu akafika ulimini nikashindwa kusema ya Allah, ya Allah. Asije akafika moyo nikashindwa kukutambua na kukufikiria ya Rabb. Hivi wili wili vizuri. Na hivi ndo true size ya mwanadamu. Almar'u bi asgharihi lisanu wal qalb. Kwa hiyo Allah anatuambia tizameni Mtume Ayub alipofikwa na madhila kama hayo, mwisho akamwomba dua Mwenyezi Mungu, akamwambia Rabbi inni massani yadur, nimepata na maradhi na madhara, wa anta arhamur rahimin, na wewe ni mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Unajua, unaona hali halisi iliyokuwa nayo, kwa ni rehemu. Mwenyezi Mungu anasemaje? Fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dur, tukamuitikia ombi lake, dua yake ambayo ameomba kuomba Mungu aondoshewe madhara, tukamuitikia. Fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dur wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahu rahmatan min indina wa dhikra lilabidin. Fastajabna lahu, daa fastajaba Allah, ameomba Mungu ameitikia. Kama vile kaida yake haibadiliki, na si kwa mtume tu, haitobadilika hata kwa waja wake wengine. Daa rabbahu, akamwambia ya rabbi, rabbi inni massani yadurru wa anta arhamur rahimin, fastajabna lahu Fakashafna ma bihi min dhurr wa wahabna lahu min rahmatina fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dhurrin wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa dhikra lilabidin. Tukamwondoshea madhila na matatizo, na vile vile ahli zake, watu wake tukamletea. Mwenyezi Mungu anasema tulimjazia kheri kwa jamaa zake, yani watoto wote walikuwa Mungu amewaua, aliwafufua mmoja baada ya mwingine, katika aqwali za baadhi almufassirin. Watoto walikuja hai wote baadaye, na mali ilirudi tena, na afya ikarudi tena. Kila alichokupokonya Mungu ana uwezo wa kukurudishia na haulizwi. Na siyo Nabii Ayubu peke yake, kuna mtume mwingine alikosa support ya watu wake, akawa katika visa, sio visa ya tashir, kiza kimoja na cha pili na cha tatu, kiza cha baharini, kiza cha ndani ya tumbo la chewa, kiza juu ya kiza. Nabii Yunus ibn Matta, yani ni matatizo juu ya matatizo. Kakimbia watu wake, anakimbia mahala pa salama. Mwenyezi Mungu anasema wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Ni dua. Alipoona chewa amemmeza yule samaki na yuko ndani ya tumbo lake, akawa hana hila, lakini akajua kwamba mawasiliano yangu na jamaa zangu yote yamekatika, lakini mawasiliano yangu na Mwenyezi Mungu yako live bado hayajakatika, na hapa ndo mahala sasa pa kuwasiliana naye. Na hakika niko ndani ya kiza cha kwanza na cha pili na cha tatu, lakini Mungu atanisikia. Akaomba pale pale, kapeleka telegram, kama sikupeleka SMS kwa Mwenyezi Mungu, akamwambia Rabbi, ewe Mola wangu, niko katika hali hii, la ilaha illa ant, hakuna mola isipokuwa wewe, subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, utakatifu wa mawi ni wako, nimekuwa nimejidhulumu nafsi yangu. Allah jawabu likaja, fastajabna lahu wa najainahu min alghammi wa kadhalika nunji almu'minin. Fastajabna lahu, naye tukamuitikia ombi lake liloomba tukampa. Wanajainahu min algham, tutamtoa katika ile hali ya kero lilokuwa limempata. Na si yeye Yunus tu, wakadhalika, na hivyo hivyo nunji almu'minin, tutawaokoa waumini ambao itawafika hali kama hiyo ya mazonge na shida na tabu, na wakakumbuka yupo Mungu wao ambaye anaitikia dua zao, na wakaomba, nasi tutawakubalia. Kwani unakata tamaa? Anasema kaifa ad'uka ya rabbi wa kaifa as'aluka wa ana ana. Mmoja anasema kaifa as'aluka ya rabbi wa ana ana, vipi nitapata nafasi mimi angalau nipate nguvu ya kukuomba na mimi ndo mimi. Maanake mimi ndo mimi, hapo una hali zote za uovu. Kaifa ad'uka ya rabbi wa ana ana, nitakuombaje ya rabbi na mimi ndo mimi. Unakumbuka, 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 na yote unayoyakumbuka ni maovu na mabaya. Sasa unamwambia Mungu, hata nikiomba mimi ndo mimi, fulani bini fulani, nitakuomba nini ya Rabbi? Kweli mimi nina mdomo wa kukuomba? Lakini baadaye anambia wa kaifa la as'aluka wa anta anta, na kwa nini nisikuombe na wewe ndo wewe? Kasema hapa mimi ndo mimi, kisha anasema na wewe ndo wewe. Mimi ndo mimi, maanake mwanadamu aswi, mwenye madhambi, mtu ambaye amedhulumu nafsi yake, kafanya ya kuyafanya, lakini wewe ndo wewe, ghafiru dhunub. Na una maneno matukufu katika hayo. Unasemaje kuambia waja wako? Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Anasema waja wangu ambao mmefanya israfu ya madhambi, mbona mnakata tamaa? Msikate tamaa, rudini kwangu na mimi nitakusameheni makosa yenu. Mimi nasamehe makosa yote. Allah ni karim, Allah ni karim, anasubiri dua yako tu. Allah ni rahim, anasubiri uombe tu. Allah ni ana hospitality ya hali ya juu, anakusubiri wewe tu.
Wewe umekaa na ghina na kibri na kila unasema hutaki kumuomba. Kwa nini? Yeye anawapa watu wanamuasi usiku. Kwa nini asikupe wewe ambaye unasema subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim, rabbana walakal hamdu, attahiyatu almubarakatu salawatu at-tayyibat, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Kwa nini Mungu asikupe wewe, amempa yule na yule na yule na yule? Nabii Musa siku moja alimwambia, ya Rabbi, naomba unipe ufunguo ya kutoa riziki kwa waja, angalau ni tabarruk kwa siku moja. Mungu akamwambia utaweza? Akamwambia naam. Akamwambia basi kaa mahala fulani na kutumia funguo ya riziki. Akakaa Musa anasubiri. Bara baada ya muda mchache akapita watu wamebeba jinaza, wanaenda kumzika mtu. Wakafukua kaburi, wakamzika mtu, baadaye wakaondoka. Musa anauliza, ya Rab, ndio umenipa ufunguo hivyo? Akamwambia bado, subiri. Baadaye akaja mtu, baba lilokuwa lina maguvu yake, likaanza kuchukua paulo, likafukua kaburi, likamtoa maiti. Kumbe maiti alikuwa mtoto wa kike pale mtaani, alikuwa anamtafuta siku zote kumfanyia machafu, lakini hakumpata. Akasema si neno, hata kama amekufa nitaenda kumalizia huko huko kaburini. Akamtoa katika kaburi, akamvua sanda na akamfanyia machafu na maovu, hali ya kwamba ni mayit, anamwacha na janaba mpaka siku ya Kiyama. Kisha baadaye akafunga funga sanda, akamsukumiza katika mwanandani, akafukia, akaenda zake. Musa yakadu yatamayazu min alghaidh. Musa nataka kuchomoka, Mungu anamwambia wala usiondoke, hapo hapo, si unataka funguo za riziki? Kaa hapo hapo, kaa. Musa anakaa anatetemeka. Musa alikuwa na hasira. Baadaye wamekuja watu wawili, wamemwona Musa pale ameiva kwa hasira, wakamuuliza Musa, alladhi asabaka, unasubiri nini hapa? Akamwambia Mungu ameniahidi funguo za riziki, ndio nanisubiri hapa. Lakini nakuhakikishieni mabwana mnaoniuliza, nikizitia mkononi, lipo baba moja limekuja limefanya visa hapa, limefukua maiti, limemzini maiti, limemwacha hapa, lile litakuwa la mwanzo kukosa riziki kwa siku ya leo, hapati chochote. Wale wakamwambia sisi ni malaika tumetumwa na Mungu tukuletea hizo funguo za riziki, lakini kwa hali hiyo hatukupi, tunarudi nazo hizi hapa, tunarudi nazo kwa sababu watu watakufa njaa. Hawa Mungu anawapa hawa, haangalii kwamba huyu ameniasi kiasi gani, na Mungu anawapa. Pengine limepata riziki kubwa mpaka za kufanya kuja kupata kuzini hapa, hizo riziki Mungu amempa. Na baada ya hapo yuko sahihi, siha yake na maguvu yake Mungu ndo anampa. Wewe unataka kumnyima riziki? Na wangapi kama hao leo wapo katika ulimwengu? Wengi. Wewe Mungu anatoa riziki yake bila kutizama, mtakwenda kujuana huko mbele ya safari. Hii ndo hikma na huu ndo wema na hii ndo ikram. Pale tunaposema Arrahmani Rrahim, tunamaanisha hasa kwamba Mungu ni mwenye kurehemu wema waovu hapa ulimwenguni, lakini Arrahimu mwenye kuwarehemu wema peke yao. Allahumma ja'alna minhum, kesho akhira. Huyu muombe Mungu, unangoja nini? Sayyidina Yunus akaomba Mungu, wa kanat alijabatu min Allah fastajabna lahu, fastajabna lahu, tukampa dua yake, result na matokeo yake. Najainahu min algham, tukamuokoa. Akadhalika nunji almu'minin, na hivi ndivyo tunavyowaokoa watu wengine waliokuwa na sifa ya iman. Alasna mu'minin, na sisi tuna hiyo sifa, ni waumini. Ndio maana tukaambiwa kutiba alaikum siyam. Mbona hatuombi Mungu? Tuna matatizo yametulemea. Mtu wa tatu katika manabii alomwomba Mungu naye alikuwa na shida ya kupata mtoto, ambaye wengi wetu tunazo shida hizo. Badala ya kwenda kwa mganga na mchawi na fundi, rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa Zakaria idh nada rabbahu, na Zakaria alipomuomba Mola wake akamwambia, Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Kule Nabii Ayub kasema wa Ayuba idh nada, na Ayuba alipomuomba Mola wake akasema rabbi inni massani yadur. Hapa dhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alai. Hapa Zakaria ana matatizo, mkewe amekuwa kikongwe na yeye mwenyewe kawa mtu mzima, lakini udi wa mto wa mgongo umekauka na hawajapata mtoto. Akamwomba Mungu, Rabbi, naomba usiniache peke yangu, nipe mtoto, mtoto ambaye atakuwa mrithi wa mambo yangu.
Na mtoto ni moja katika starehe au qurratu ayuni za duniani. Mwenyezi Mungu alipotaja starehe na qurratu ayn, kataja vitu vitatu: walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayunin waja'alna lilmuttaqina imama. Mambo matatu: taqwa na waladun na zawjatun, mtoto na uchamungu na mke kama we ni mume au mume kama we ni mke. Hizi ndio vitu ambavyo vinaitwa qurratu ain katika ulimwengu na vina mitihani vile vile. Sasa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alipoombwa dua hii na Nabii Zakaria alayhi salam, ikaja ijaba: mkeo ni kizere na we mwenyewe ni kizere vile vile, lakini umetuomba, rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba walam akun bidu'aika rabbi shaqiya, walam akun bidu'aika rabbi shaqiya. Anamwambia ya Rabbi, nywele zimekuwa nyeupe, udi umekauka mti wa mgongo, lakini walam akun biduaika rabbi, na sikuwa mimi kukuomba wewe Mola wangu shaqiya, muovu, hata siku moja sijawa muovu, na dua na kuomba kila siku. Kwa hiyo kama nakuomba kila siku kwa mambo mengine unanipa, leo nakuomba nipe mtoto nini? Mwenyezi Mungu akamwambia Zakaria, tutakupa. Fastajabna lahu, imerudi ile ile herufi ya fastajabna lahu. Fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja. Fastajabna lahu, tukamuitikia Zakaria, tukampa ombi lake alikuwa naomba. Kisha wa wahabna lahu Yahya, tukampa mtoto anaitwa Yahya. Wa aslahna lahu zawja, na mkewe alikuwa mbaya tukamtengeza, alikuwa hazai tukamleta katika kizazi, alikuwa imekauka uterus tukaifanya ina rutuba ya kupokea mtoto akapokea. Aslahna lahu zawja innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Hao walikuwa wakituomba usiku na mchana, katika dhiki, katika faraja, mazuri wakituomba wayapate na mabaya wakiomba waepushwe nayo, na Mungu akawapa yale walikuwa wanayataka, Mungu akawapa. Zakaria akawa anashangaa shangaa baada ya kuomba, akawa anashangaa, rabbi anna yakunu li ghulam, mtoto huyo nitampata vipi? Mimi nishavuka katika umri wa kupata mtoto. Akamwambia kadhalika Allahu yafalu ma yasha, Mungu anafanya anavyopenda anavyotaka, utapata mtoto katika hali hiyo hiyo. Nipe alama. Akapewa na alama kabisa, akaziona alama, na baadaye mtoto akapata jina lake Yahya. Kwa hiyo naambiwa wale watu wenye matatizo kama hayo, la tattajihu ila sharqi au algharb, ittajihu ila Allah, msielekee kulia wala kushoto, nendeni kwa Mungu, ombeni, hasa katika mwezi huu wa kuomba. Mtu kuna mambo ambayo yanapoteza wakati wake bure, na sisi tunapoteza nyakati zetu bure bure bure. Na katika kitu ambacho tutajijutia siku ya Kiyama ni kupoteza wakati. Na katika kitu ghali ambacho Mungu kakipigia mifano ughali wake ni wakati. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bil haqqi watawasau bis sabr. Nyakati leo saumu zetu, ikiwa saumu yako utakuwa unabaki nyumbani tu, iko hatarini. Nyumbani tu unakaa nyumbani tu, huna kazi ya kufanya, unakaa nyumbani, kwa sababu nyumbani kuna shaitani mmoja anaitwa television. Shetani huyo labda umsilimishe. Ukimsilimisha, kuna vipindi vya dini vinaonyeshwa hapo, umemsilimisha huyo shetani. Lakini mambo yake mengi shetani huyo yatakuharibia funga yako. Ndio maana ukikaa nyumbani kuna hatari yake. Ukimsilimisha, ukatizama nadwa, ukatizama tahfizul Quran, ukatizama mashekhi wanavoleta fatawa, ukatizama, umemsilimisha. Lakini kazi yako unatizama sijui Bongo Flava, kizazi cha zamani na kipya, sijui wazee wa kazi, sijui wazee wa vivu, kazi yako uko pale tu, unahama remote unapeleka huko, utapoteza thawabu zako na utakuwa umepata hasara. Kisha mahala pengine tunapopata hasara ni mitaani humo nje nje. Wewe huna kazi yako, unazurura tu.
Unatoka Darajani unarudi Mbuyuni, unatoka Mbuyuni unakuja Mlandege, unatoka Mlandege unakwenda Michenzani, unatoka Michenzani unakwenda huko sijui Jang'ombe, sijui unakwenda wapi, unazunguka tu wewe, unatizama tu. Ukiulizwa unasema nabembeleza saumu kidogo, unabembeleza saumu huko Darajani. Na Mungu ametusikitikia sisi watu wa Unguja, saumu yetu angalau kuliko saumu za watu wengine. Kama hujawahi kuishi labda katika mji wa Dar es Salaam au mji wa Mombasa au mji wa Nairobi, miji mingine mingine, kwa kweli sijawahi kuona dunia nzima au katika nchi ambazo nimewahi kutembea mahala pazuri pa saumu kama Unguja. Napo pabaya, kwa sababu wanavaa vile vile wanavyovaa. Lakini nenda Dar es Salaam, wanalalamika watu, wanasema bwana, hapa hakuna saumu. Na wananisikia watu wa huko, kwa sababu Radio Kheri na Radio Qur'ani na radio za Kiislamu wa masha Allah zimeleta mwamko mkubwa. Wameniona kabla sijafika kwa sauti yangu, na ikiwa nimefanya kheri alhamdulillah, ikiwa nimefanya makosa astaghfirullah, lakini sauti imefika na hii dawa inawafikia. Na katika watu waliohamasika kwa kiasi kikubwa ni watu wa huku, kwa sababu hali imekuwa nyingine kabisa ukikompea na hali zetu hapa Unguja. Sisi tusiporekebisha baadhi ya mambo fulani, tutakuwa nyuma kila siku, kila siku tutakuwa mkia.